Mtazamaji, imekuwa siku 1716 tangia wakili Miguna Miguna afurushwe nchini. Hii leo tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2022, wakili Miguna Miguna amerejea nchini mwendo wa saa 12 asubuhi majira ya Afrika Mashariki na kisha baadaye kuhudhuria sherehe za mashujaa kwenye ukumbi wa Uhuru Gardens, sherehe za kwanza yake Rais William Ruto kuendesha akiwa rais wa tano wa taifa hili. Hayo ni baadhi tu ya habari ambazo tumekuandalia kwenye habari hizi za Look Up Taarifa jioni ya leo, lakini mwanzo tupate muhtasari, kisha baadaye tutakuwa tunakupa habari hizo kwa kina.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya.
They're inspiring possibility.
We have also made arrangements to make another 6 million bags of various types of fertilizer available for the long rain season.
Rais William Ruto atangaza serikali yake itaendelea kutoa mbolea ya ruzuku ili kuboresha usalama wa chakula nchini. Itashirikiana na mashirika ya kibinafsi ili kujenga mabwawa 100 na kuongeza unyunyuziaji wa mashamba ya kukuza chakula ya ekari milioni 1.4 chini ya miaka mitatu.
I am thanking His Excellency the President, the Deputy President and his administration. These guys who behaved with impunity, the goons that were holding state at ransom, will be held to account.
Baada ya kufurushwa mwaka 2018, wakili Miguna Miguna hatimaye arejea nchini. Visa 61 vya kipindupindu vimethibitishwa katika kaunti 6 huku Kiambu ikiongoza kwa visa 31.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, longa nami Sammy Adika na mtafsiri kwa lugha ya ishara Felista Adundo hadi tamati mwa habari hizi za Look Up Taarifa. Hali mbaya ya uchumi ambayo imepelekea mfumuko wa bei za bidhaa muhimu nchini pamoja na njaa inayozidi kukumba mamilioni ya Wakenya inaonekana kumnyima usingizi kiongozi wa taifa. Akihutubia taifa katika sherehe za kwanza za mashujaa chini ya uongozi wake, Rais William Ruto amesisitiza serikali yake inapania kukuza uchumi kwa kuwekeza vilivyo katika kilimo cha unyunyuziaji. Aidha, Rais Ruto ameorodhesha mabadiliko katika sekta ya afya, mradi wa nyumba nafuu, hazina ya vijana, biashara na ujenzi wa viwanda kama anavyotuarifu ripota wetu Henry Tende.
Hotuba ya Rais William Ruto katika sherehe za mwaka huu za Mashujaa ilisheheni mipangilio ya serikali ya Kenya Kwanza ya kuimarisha sekta mbalimbali za uchumi, Rais akilenga mabadiliko yatakayohakikisha taifa lina uwezo wa kukabili mahitaji ibuka nchini, ikiwemo uzalishaji wa chakula cha kutosha, ujenzi wa nyumba, uimarishaji viwanda miongoni mwa mahitaji mengine.
I want to state that I will work with all the leaders who have been elected in all formations for the good and for the prosperity of our country.
Akionekana kurejelea manifesto yake, Rais amesema ili kukabili tatizo la njaa nchini, ipo haja serikali kuwekeza katika kilimo cha unyunyiziaji, ikizingatiwa mabadiliko katika hali ya anga yameathiri uwezo wa wakulima kuzalisha chakula cha kutosha.
It is now time to lay the foundation for our future. Agriculture, as the lead sector to the economic transformation of our country, is the place to start, owing to its potential for high and quick returns on investment.
Ruto anapania pia kuwekeza katika mradi wa nyumba nafuu, akilenga ujenzi wa nyumba 200,000 kila mwaka kuziba pengo lililoko katika hitaji la makao nchini.
We will provide quality climate smart housing That Kenyans can buy with mortgages for as low as 5,000 shillings a month to be made available through various home financing arrangements.
Akilenga kuimarisha biashara hasa za wafanyikazi wa mapato ya chini, kiongozi wa nchi amesema hazina ya Hustlers Fund itaanza kazi mwanzo wa mwezi Disemba kutoa mikopo kwa wafanyabiashara hao.
Credit products will be available under the Hustler Fund to small businesses on digital platforms at affordable rates. Affordable rates being single-digit rates to individuals through chamas, groups, SACCOs, and cooperatives. All borrowers in this platform will not only access affordable credit, but they will also participate in short-term saving plan and long-term pension program.
Kiongozi wa taifa ametoa mwito kwa asasi zote za serikali kuheshimu uhuru wa mahakama na kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Rais Ruto amerejelea kitengo cha Special Service Unit chini ya idara ya DCI alichokivunjilia mbali na kutaka uchunguzi wa kina kufanywa kubaini maafisa waliohusika na mauaji tatanishi chini ya kitengo hicho.
Under my administration, there shall be no interference with or any attempt to control, direct or undermine independent institutions, including those in the justice, law and order sector. The National Police Service, the Office of the Director of Public Prosecutions, the Judiciary, the Ethics and Anti-Corruption Commission shall perform their duties independently and professionally, and likewise subject themselves to oversight by appropriate agencies. This is our vision for ensuring that the war on corruption is not itself corrupted by inappropriate interventions.
Henry Tende, Look Up TV.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye sikukuu ya Mashujaa ni kuwa sherehe za Mashujaa mwaka huu zilishamiri mbwembwe za aina yake. Mgeni rasmi wa hafla hii akiwa ni Rais William Ruto ambaye ameonekana kumfurahishwa na mirindimo wa ngoma katika hafla hiyo. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati alihudhuria hafla hii na kututayarishia ripoti ifuatayo.
Mwendo wa saa 5 asubuhi, gari aina ya C in C ambalo lilikuwa limebeba Rais William Ruto liliingia bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, akipokelewa kwa shangwe na mbwembwe zilizopamba kwenye bustani hiyo. Kama ilivyo desturi, Rais Ruto alikagua gwaride ikiwa ni ishara tosha kuwa yeye ndiyo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote hapa nchini. Ndege za wanajeshi zilipaa angani huku zikijipinda, ishara tosha ya ustadi wa wanajeshi katika utendakazi wao. Vitengo vya kutumbuiza pia vikusazwa vilipewa muda wa kuonesha ustadi wao, huku makundi mbalimbali yakifanya maonyesho ya nyimbo za kitamaduni kwa heshima mbele ya Rais William Ruto. Kundi la watoto lilionekana kumfurahisha rais kwa ubunifu wao, lilijishaua na kujinengua huku likiunda michoro mbalimbali katika nia ya kuwasilisha ujumbe wa amani hapa nchini. Makundi mbalimbali ya waimbaji pia yalimtumbuiza rais, na walioshindwa kustahimili utamu wa ngoma walisimama na kukatika densi. Watu takriban 2,000 walihudhuria sikukuu ya Mashujaa, na hapa Look Up TV tunakutakia siku njema ya Mashujaa. Ni hafla iliyokuwa imejawa na mbwembwe za aina yake. Mgeni rasmi katika hafla ya leo akiwa ni Rais William Samoei Ruto katika maadhimisho ya 59 ya sikukuu ya Mashujaa hapa nchini. Na nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka uga wa Uhuru Gardens, kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.
Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kuwa kama desturi, siku ya mashujaa ni siku ambayo husherekewa kila mwaka hapa nchini kwa kumbuka mashujaa ambao waliwezesha nchi kupata uhuru mbali na mashujaa wengine. Mwanahabari wetu Cecilia Lubanga aliweza kumhoji mtunzi wa nyimbo za kizalendo Mwalimu Thomas Wesonga ambaye anafahamika kwa nyimbo kama vile Tawala Kenya, Heko Twaishangilia Kenya na kadhalika. Hii hapa andalizi hiyo.
Kila mwaka tarehe 20 mwezi wa Oktoba, taifa la Kenya linaadhimisha sikukuu ya mashujaa kama kumbukumbu ya waliopigania uhuru miaka 1960. Wengi wametunga nyimbo za uzalendo, wakiwemo Mwalimu Thomas Wesonga, mtunzi wa nyimbo za uzalendo tangia mwaka wa 1974.
Kama shujaa ni shukrani kwangu kubwa na pia ni juhudi zangu katika kujivunia nchi yangu.
Wesonga anajitambua kama shujaa kwani nyimbo zake zimesalia kutumika wakati wa sherehe rasmi nchini tangia miaka 1980.
Unasikia nyimbo nyingi kama Tuishangilie Kenya, kama Heko Jamhuri, kama Twajivunia Kenya, kama Tawala Kenya wakati wa Moi na nyingi zaidi ya wakati huu na uongozi.
Tawala Kenya Tawala ni wimbo ambao unatambulika nao kwani anaashiria umewaleta Wakenya wengi pamoja.
Kitu ambayo ilinichochea ni uzalendo, yani kwa sababu nilikuwa naona kama majirani wetu wengine walikuwa na shida, walikuwa na vita vita kati yao wao kwa wao, na kitu ambayo tulikuwa tunagundua ni kwamba ni ukabila na utengano. Kwa hivyo tuliona hiyo ndio ilinifanya nianze kufikiria mimi ninaweza kuhimiza watu kwa njia gani, na Mungu alinipatia kipawa ya uundaji wa nyimbo, ndio nikaimba nyimbo hizo na nikaona wananchi wakapenda.
Kiadhimisha sherehe ya mashujaa ya 59, Mwalimu Wesonga anawasihi wasanii kuendelea kutumia talanta zao kuwaleta Wakenya pamoja na kuboresha utangamano baina ya tabaka tofauti.
Upande wa muziki wengi wametoka kwa juhudi zangu, kwa sababu walikuwa wanafuata, wanasema mimi ndio mentor yao. Kwa hivyo wengi ambao wako katika uimbaji sasa wamefuata hiyo, na ninawaambia kwamba kitu ambao wawe na subira, wasiwe watu wa kufikiria juu ya pesa sana kutafuta, kwa sababu nimeona kama wengine wanaangalia nitapata nini, lakini kwanza ufikirie wewe utafanya nini kabla hujapata nini, ili wewe mwenyewe unaweza kujitolea utumikie watu, watu wafaidike, ndio wewe pia upate kitu. Bila amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Kwa hivyo tunataka tu tuendelee kujumuika pamoja na katika uongozi mpya, ili kila mtu afanye kazi yake na tuwe na amani na nchi iendelee zaidi.
Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Hatimaye wakili Miguna Miguna amerejea nchini baada ya kuwa katika taifa la Canada kwa muda mrefu. Miguna alilakiwa na ndugu zake pamoja na marafiki wake asubuhi ya leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA na kisha baadaye kuelekea katika uga wa Uhuru Gardens kwa sherehe za mashujaa.
Takriban saa 12 na dakika 15 hivi asubuhi, wakili Miguna Miguna alitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenyatta jijini Nairobi. Ni fursa aliyokuwa ameisubiri kwa muda wa miaka 4 baada ya kufurushwa nje ya nchi katika mwaka 2018. Pindi tu alipowasili, Miguna alipokelewa na ndugu na jamaa zake waliodhihirisha furaha mpwito mpwito.
Very, very grateful for the warm welcome you have given me. And I'm extremely happy to be back home.
Kauli yake ya kwanza, Miguna alimshukuru Rais William Ruto pamoja na serikali yake kwa kufanikisha kurejea kwake humu nchini.
I would like to extend my gratitude to the judiciary that stood firm on the side of the rule of law. I must extend my gratitude to Kenyans that voted overwhelmingly for the Kenya Kwanza government, because that is central for me. Without this administration, I would not be back home.
Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, wakili Miguna Miguna ambaye wakati huo alikuwa akimuunga mkono Raila Odinga alikamatwa kwa madai ya kuhusika katika njama ya kufanya mapinduzi ya serikali baada ya kumwapisha Raila Odinga kinyume cha sheria baada ya Odinga kubwagwa kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka huo. Kutokana na mvutano kati yake na serikali iliyoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, Miguna alipigwa marufuku na kusafirishwa hadi katika taifa la Marekani, jijini Canada, ambapo pia ni raia wa taifa hilo kwa njia ya kujisajili.
My country of residence, this is my country of birth. You can't chase me away from my own country.
Baada ya hatua hiyo, mahakama ilitoa amri kadhaa kwa serikali za kumruhusu wakili huyo kurejea nchini, ila serikali ikazipuuza amri hizo. Salamu za maridhiano kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga zilipelekea Miguna kuwakashifu wawili hao vikali na badala yake kumpigia debe William Ruto kwenye uchaguzi uliopita. Wanahabari waliokuwa wamefurika kujua mipango ya Miguna humu nchini waliambulia nunge baada ya Miguna kukosa kusema chochote, huku akisema kuwa waliovunja sheria watakabiliwa vikali.
There are more that I will say in the coming days and hopefully in the coming weeks and months. But for now, I just want to say how grateful I am. The media fraternity, you are here in large numbers. I thank you for being here. I don't take it for granted.
Baadaye Miguna alifululiza kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA na kujiunga na Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine kwenye sherehe za mashujaa katika uwanja wa Uhuru Gardens. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Naam, urejeo wake Miguna Miguna unaendelea kupata hisia mseto hususan kwenye mtandao wa Twitter. Mtazamaji, tunachukua muda mfupi, tukirejea tutakuwa naangazia masuala tofauti hususan masuala ya afya ambako ugonjwa wa kolera unaendelea kuenea katika maeneo tofauti humu nchini.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
For all your football, F1, and World Cup kits, Carrington Sportswear Hub is your plug for quality, sporty merchandise. Call us on 0703 484 481.
Yippee! Kamata Ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Karibu kwenye awamu ya pili ya habari hizi za Look Up Taarifa. Katika makala yetu ya mwanaume ni mtazamaji, hebu tafakari haya. Mpenzi wako wa miaka akugeuke na kukumwagia asidi kwenye uso kufuatia ugomvi wa nyumbani.
Ndio kisa cha Dan Matakaya, mwanaume wa umri wa miaka 35 aliyemwagiwa asidi na mkewe walioishi pamoja kwa miaka, hali iliyosababisha maisha yake kuchukua mkondo tofauti. Ingawa sasa anategemea watu kuweza kukamilisha shughuli zake za kila siku, anaamini kuwa pia wanaume wanaweza kuokolewa dhidi ya dhulma za kijinsia ikiwa jamii zitaepuka kunyanyapaa.
Mazingira yetu ni baraka kutoka kwa Mola. Mara nyingi sisi hupata utulivu kwa kutazama tu jinsi milima, mabonde, mito, majangwa, bustani na maumbile yalivyokaa kwa ustadi. Lakini kwa Dan Matakaya, kwake ni ndoto na mawazo tu yanayoishi akilini na moyoni mwake. Maisha yake ni mwingi wa totoro. Ni afisa wa polisi anayefanya kazi eneo la Industrial Area mjini Nairobi. Hajihami kwa silaha za polisi kama hapo awali. Baada ya kupoteza uwezo wake wa kuona, amesalia kuwapea wosia polisi wenzake baada ya kurejea shuleni kusomea ushauri nasaha. Ana kumbukumbu ya mwaka wa 2013.
In May 2013, we lost our kid. He was 9 months old. He had been diagnosed with severe pneumonia and meningitis. And 2 weeks after the burial, my ex-wife told me that she had been advised that we needed to have another kid. As a young couple, people were trying to intrude into our personal family matters and trying to influence the decisions that we are making. So we sat down and I told her it might be a good idea, but let's give it a wait so that someone somewhere may not feel that he or she is influencing all the decisions that we are making as a couple. She went to Nakuru to run now the family business. And then that time I was in Kisii. But initially she was working in Mwea. So to me, I felt it was a sigh of relief because traveling from Kisii to Nakuru was nearer as compared to from traveling from Kisii to Mwea. We moved on with our life, and she used to visit every weekend. We used to meet each and every weekend. Sometimes she comes to Kisii, and then alternatively, I travel to Nakuru. So this time round, she came and she stayed for 2 weeks. But a few days before the incident, she told me that she wanted to carry the kids' belongings with her to Nakuru. To me, I was so adamant and I refused because I felt that maybe my colleagues, since I was staying in the police line, the perception, what my colleagues will say when they see her carrying all those belongings with her. I knew that she was still fighting or struggling with the loss. So I never wanted her to go, and when she looked at those items, imulete hizo flashbacks. So we had a quarrel over the same issue. But her character was a bit different. Whenever we had any conflicts or whenever we were quarreling, she used to keep quiet. So on 21st September, that was the day she was supposed to travel home. So when I came from work, as I was sleeping, she woke up and poured sulfuric acid on my face.
Uwezo wa kupona kutokana na haya yote inategemea uwezo wa moyo kusamehe na kusahau. Ingawa amejaribu mara kadhaa kujitoa uhai, Dan anaamini mkondo ambao maisha yake ulichukua ilikuwa na sababu kuu. Sasa anawasaidia wanaume wenzake dhidi ya kujitosa katika changamoto ambayo ilimkumba, kando na mambo mengine yanayowakumba wanaume.
When I came to this society, I came here for rehabilitation. You know, losing sight, now life had changed. I never knew one day I'll stand strong, maybe go back to school. So when the doctor told me that, Dan, you won't see again, to me, I felt that my life had come to an end. But through counseling and then coming to this society for rehabilitation played a bigger role towards me accepting the current situation that I am in.
Bakora hii humwongoza sasa maishani. Leo hii Dan angali anafikiria jinsi mambo yalivyotendeka, huku akitamani mambo yangesuluhishwa kwa njia tofauti.
Maybe if kama alikuwa na shida na tukae chini tuongee, hainge lead to where it led us to. Hainge lead to this loss. You know? So I feel that maybe if she could have opened up and shared what is exactly maybe affecting her, we could have sat down and discussed and maybe find a solution to some of those issues. Men need help. Instead of stigmatizing against this gender, they need to offer support. As men, we face a lot of things, but due to the circumstances whereby there is a lot of expectations from men, men don't want to come out and share. If you go to the hospital, you find that some of the men comes for treatment, maybe wamechapwa, but they don't want to reveal ama kusema kwamba alichapwa na bibi yake.
Mengi yamebadilika. Hata ninapohadithia habari hii, Dan anatamaa kuwa angeweza kujitazama kwa runinga, lakini sasa amesalia kuweka imani kuwa nitaendeleza hadithi ya maisha yake vyema na itawahamasisha wengi ambao watafanikiwa kutazama kuwa si mwisho wa maisha. Cecilia Lubanga, Look Up TV.
Na mtazamaji, asante sana Cecilia Lubanga kwa taarifa hiyo ya makala ya mwanaume ni. Hakika tumejifunza moja au mbili. Ni wakati pia visa vya dhulma za kijinsia vipate kupiganiwa kwa upande wa kinadada na pia kwa upande wa wanaume. Mtazamaji, kufikia hapo tunafika tamati mwa habari zetu za Look Up taarifa jioni ya leo, na kutakia usiku mwema. Tukutane hiyo kesho. Mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwa lugha ya ishara ni Felista Adundo.